Mwanangu, unajua wanaume sio kuvaa suruali tu wala penzi na kutembea kifua mbele kama umepigwa ngumi ya mgongo. Mwanaume ni punda abebaye mizigo mizito na hajui wapi pa kwenda kuitoa. Mwanaume ni samaki aliaye kwenye maji na machozi yake huenda zake. Mwanangu, wanaume sio simba tu wala tembo kukicha kuunguruma nyikani. Wanaume ni kichwa, uwezo wa maamuzi na kutunza siri za ndani zisitoke nje. Wanaume ni mzigo, ndio maana watoto wa leo wenye roho nyepesi kukicha wanauvua. Mwanangu, na kuita mwanangu, wanaume ni ile hali ya kuombwa upeleke pesa, upendo na muda na vyote ukafanya, na bado ukapewa thamani ya mbwa abwekae bila mpangilio ndani ya nyumba, au hata marehemu atembeaye akiwa hai. Mwanangu, najua kuna siku utaimba nani kama mama, kama Christian Bella, lakini ukikua utaimba akinipenda mama inatosha. Ukiona hivyo jua ndio dunia ya wanawake wa leo. Lakini ninachokukumbusha tu mwanangu, usije kunisahau. Japo uchungu wa leba ni uchungu, unaweza kupanda chochote kupitia ulimi na kikamea juu yako, lakini usije kunisahau. Hata baba yako nimetoa jasho, nimepambana na bado naendelea kupambana kwa ajili yako. Ningeongea na wewe kuhusu talaka, lakini najua huelewi chochote. Ningeongea na wewe kuhusu changamoto za ndoa, lakini najua huelewi chochote. Ila amini baba yako nimebarikiwa, huwezi kukosa matunzo. Na pia nilikuwa nimesahau tu mwanangu, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday. Happy birthday mwanangu. Yes, na imani kila kitu hutokea kwa sababu. Kuachana, kugombana na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo ni sehemu ya mapenzi au maisha ya wanadamu. Vita kwenye mahusiano zipo nyingi, tumeona kuanzia jana kuna vita kati ya Alikiba na mzazi mwenzake. Hizi vita hazipo tu kwa Alikiba, ziko sehemu nyingi sana. Lakini leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika, nitataka tu battle kuhusiana na hilo. Unadhani nini kitakuwa chanzo cha wao kuweza kufarakana mpaka kufikia hivyo? Ni kweli ni Alikiba ameshindwa kutoa matunzo ya mtoto, au ni yule mwanamke kulingana na maisha yake anashindwa kuishi na watu vizuri na vitu vingine kama hivyo, anaamua bora apewe talaka yake ili aishi tu maisha yake mengine? Leo kupitia business battle, battle fulani la uhakika, nilitaka tu battle kuhusiana na hilo. Je, na wewe umeshawahi kusikia mtaani kwako kesi kama hii? Hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na mimi wako Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.